Kwa taarifa ambazo zipo sasa hivi ni kwamba Kibu Denis amethibitika kuwa raia rasmi wa Tanzania kutokana na kupewa uraia huo. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema kuwa serikali imempatia uraia wa Tanzania mshambuliaji wa klabu ya Simba Sports Club Kibu Denis kwa mujibu wa sheria ya uraia sura ya 357 rejeo la mwaka 2002 baada ya kupokea ombi la TFF kupitia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Waziri Simbachawene amesema uraia wa asili wa Kibu Denis ulikuwa uraia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini amekuwepo nchini Tanzania tangu mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 6 baada ya wazazi wake kukimbia machafuko ya kisiasa nchini humo, na maanisha nchi ya DRC Congo. Waziri Simbachawene ameongeza kuwa mchezaji huyo amekuwa na nyaraka zinazoonyesha ni raia wa Tanzania ikiwemo kitambulisho cha uraia, kwani yeye alikuwa anajijua ni Mtanzania kutokana na kuingia nchini akiwa na umri mdogo zaidi na hana historia yoyote na nchi yake ya asili zaidi ya kukulia Tanzania. Uraia wa Kibu Denis ulileta mashaka mara tu aliposajiliwa na klabu ya Simba akitokea Mbeya City ambayo ameitumikia msimu uliopita na kumaliza akiwa kinara wa kufumania nyavu wa timu hiyo. Kibu tayari ameshaichezea Tanzania mchezo mmoja na katika mchezo huo alitoa asisti kwa John Bocco. Hii ni The Updates na tutaendelea kukujuza taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kutoka juu ya mchezaji huyu. Hii ni The Updates. Bye bye.